Na maelfu ya waumini wa kanisa la Jerusalem na wakazi wa Kawangware hii leo walikongamana kwa mazishi ya marehemu Mary Akatsa, mhubiri aliyetambulika kwa wafuasi wake kama nabii.
Na mhubiri huyo aligonga vichwa vya habari miaka 90 kwa kuwaadhibu waumini waliokaidi maagizo ya kanisa.
Na huyo hapa Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kama alivyopenda nyimbo za sifa akiwa hai, mazishi ya mhubiri Mary Akatsa yalifuata mkondo huo huo. Kila kikundi kilichofika hapa kilikuwa na ngoma tofauti, baadhi wakiwa wanaruka na kupiga makofi, vichwani wakivalia kofia zilizo na rangi sawia. Kanisa hili la Jerusalem likigeuzwa kuwa eneo la kusherehekea mwanzilishi wake, waumini wakipewa fursa ya kutoa buriani yao kwa kuzunguka jeneza. Mvua ilionyesha haikuwazuia wale waliotaka kusherehekea maisha ya marehemu Mama Akatsa kwa njia ya kipekee. Walijilaza matopeni na kusakata densi. Wanadondi hapa pia walipewa fursa ya kumkumbuka kwa njia yao, usalama ukiimarishwa kutokana na idadi kubwa ya watu waliofika hapa.
Naomba msiai achana venye mimi na Mosi mami ametulea hivyo, hatujai achana. Hata mmoja wetu akifanya makosa, lazima mmoja wetu atusimamie aseme hii ni mbaya, hii ni nzuri, lakini tujai achana. Mkuwe na hiyo nguvu kama yangu na Mosi, na kanisa itaendelea kusonga mbele.
Yale ya mama alitenda mnajua. Nikisimama hapa nikirudia, kila mmoja ako na jambo mama alimtendea.
Mami alitulisha, alikuwa ananibeba kwa hivi. Sijanyonya, nimegrow nikijua, hata nilikuja kujua sina mama nikiwa class 6. Mami aliishi kufunika any means itanifanya nijue sina mama. Juu nilikuwa nasikia watu tunamuita mami, na shule nasikia watu wakisema mamangu, mamangu, mamangu.
Waliozungumza wakitaja ukarimu wa Mama Mary Akatsa ambaye alihakikisha waumini wanafuata maagizo ya kanisa na pia alitoa msaada kwa wengi.
Kila mtu mami amepanda mbegu, awe ni mlevi, mami alikuwa anampenda, anampatia chakula, anampatia nguo. Mami ametufanyia mengi.
Si tuko na watoto wamesoma? Kuna wale ambao wamefanya mtihani. Mimi nataka mtanipatia 50, watoto 50. Na hiyo ni kwa sababu ya mami wetu. Na hiyo tunaita scholarship ya Dada Mary.
Marehemu Akatsa anakumbukwa kwa jinsi alivyoendesha kanisa hilo kwa njia za kipekee. Akikumbukwa kwa ukarimu wake na namna alivyoendesha Injili kwa njia ya kipekee, hata kuwaadhibu wale waliokosa kufuata maagizo. Safari ya Mary Akatsa sasa imefikia kikomo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Kawangware 56, Nairobi.